In many cases, mimi hupenda sana kutetea boy child and you people never understand why. Some people mnanijudge ati oh, unatetea wanaume, sijui unatetea sijui nini, dhambi iitwe dhambi. Hamjai nielewa. Sawa. Society somehow iko very judgmental when it comes to men issues. Na ina favor sana wanawake. That's the truth. Dhambi yenye mwanamke atatenda na asamehewe ni dhambi yenye kwa boy child ni worthy kifo. And that's why wanasimama na boy child as a mother. Sawa. Kuna hii issue ama incident ilitokea pale Kahawa West. This woman ni mwizi. Ni mwizi ameiba kama venye wanaume huiba. Kama venye vijana wana snatch simu yako wanakudunga na kisu, huyu ni mwizi. Na mwizi, wizi hainanga gender. If ni mwizi ameiba, kesho atakupata na kunyang'anya at gunpoint, amekushikia kisu. Whether ni mwanamke ama ni mwanaume. But cha kushangaza ni eti huyu mwanamke aliposhikwa hakufanyiwa chochote. Nothing at all. Alishikwa, hakufanyiwa chochote. Instead, walifanya nini? Wale mob walimshika, walimpea simu apige spouse wake ama apigie anyone, family, hakuja alipe the damages zenye alicause during time alikuwa anapitisha wizi wake. Do you guys understand? Do you get my point? Ni lini mshaona boy child ameiba na akafanyiwa hivi? Mnashikanga boy child ameiba, direct thing, tile kwa mwili, mafuta na kuwakisha moto na kuchoma. How many of you mshaenda kwa mob justice ama mshaishika mwizi mwanaume na mkampea simu apigie familia yake wakuja walipe the damages? How many of you wenye mshaikuwa kwa hizo mob justice mkashika mwanaume ameiba and then mkamkalisha chini mnamuongelesha? You are favoring that person. When? Mwanaume akishikwa kidogo hivi na wizi, fwa moto kwa mwili, anamalizwa, anateketezwa. But on the other hand, mwanamke akiiba, mnamuongelesha with sympathy and mnampea hata simu, you offer her a phone to call anyone akuja alipe the damages. Why not do the same to men? Si wazazi huku nje wamepoteza vijana wao sana. If wasichana wanaweza pewa simu, then do same to vijana. Wazazi wamelia sana kulingana na zile vitendo wa vijana wao wamefanyiwa huku nje. Mnachoma mtu, mnateketeza kabisa kabisa, anateketea mkiangalia. But kwa mwanamke ni ati tunamuongelesha, we see you, muna sympathy, muna sympathy. When it comes to wanawake, alikuwa anaibia watoto wake, muna justify wizi. But when it comes to men, ni mwizi, mwachome, mfanye nini? Have you ever considered that pia hawa wanaume wako na mafamily wanalisha? Hakuna kitu dangerous kama mwizi mwanamke. I'm telling you. Hakuna kitu dangerous kama mwizi mwanamke. You remember ile gang ilishikangwa back in 2017, Kawangware ama wapi? A very beautiful girls waliuliwa. Walikuwa wanafanya nini? Watu walikuwa wamefikia kiwango cha kuenda kuvunja mabank. Mwanamke anakushoot hivi anakumaliza msichana because una focus on her beauty, feelings zako, anakumaliza na anakuibia. Jameni, tuache kuprioritize wanawake more than men. Wacha ikue equal when it comes to issues. Hii ndo mambo inafanyika saa hii, gender based violence. Unapata kwa ndoa, kwa kina ndoa, wanaume wanapigwa, wanaume wanaumizwa, wanadharauliwa. Wanaume, mmeona hata TikTok, wanaume kwa ile challenge ya kijana kanipenda. Kuna some men wanapost those challenges. But what is happening there? Mnafanya kucomment ati nani ameiva hivi? Girl child, we are proud of you. Mnasifu mwenye alimpiga instead of kukemea the act. Tunafaa tujifunze kwamba gender BV ni same when it comes to, ni same. If mwanaume atapewa this punishment juu ya kufanya something, then it should apply equal to women. Huyu mwanamke mna sympathize na yeye, mlimpea simu akapigia sijui whatever whatever. Zile pesa wameibaibia watu wakakuja wakazitumia kulipa mahali kwingine wameiba, wakaenda tena kucontinue na wizi. Alienda kucontinue na wizi. Eh? Niliona the other day, I don't know if it was in Kisii ama wapi, mwanaume mzee kidogo A family man alienda kwa shamba ya mtu akakata ndizi, aliiba ndizi. But guess what happened? The people around who caught him forced him to eat hiyo ndizi ikiwa mbichi. Ndizi ya kupika, the guy was forced kuikula ikiwa mbichi mbichi, akafosiwa kuikula hivyo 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 na akakula. But what about women? Mwanamke akiimba, "Woi Mungu wangu, ni watoto, ni watoto, ni watoto, ni watoto this, ni watoto that, ni single mother this, ni single mother that, kulifanya kukauka sijui kukawa." Mnahurumia wanawake, but wanaume, if you are a mother of boys, utanielewa. You'll understand this thing because I'm afraid that tunalea vijana in a society where men are maybe considered kama my enemies. Like kitu kidogo hivi mwanaume unangojea tu umalizwe. Kitu kidogo you do. A very simple mistake. Hmm? Na ndio mimi na salute kuna this guy mwenye kuna hii video imetrend, eh? Huyu jamaa wa Uber alipiga msichana. Mnakumbuka that trending guy with a red sweater mwenye alienda kuseparate hiyo vita, yeye akapewa bambale zake mbili tatu, akarudi venye amekuja. I do salute that Uber driver. I do salute him so much because hakutolerate nonsense ati oh, atadharauliwa na mwanamke na amwache just because alimpiga. Alipiga huyo mwanamke na kila mtu alienda kumseparate kutetea huyo mwanamke, anampiga pia because inafaa kukua hivyo. Wanawake huko wanatembea wakiharass watu, wakiharass watu, ati unaharass mtu na unamrecord na unapost and people will judge like a small thing wameona. Unaona venye ma Uber drivers wanafanyiwa, hmm? Just because Uber driver amefanya just ama Bolt driver amefanya simple mistake na ni mwanaume, uko kwa TikTok na details zake unaanika privacy yake, ukioa amefanya. What if it was a lady? Oh, namuelewa, labda alienda kunyonyesha mtoto. Unajua ni hard working woman, ni hard. Tukue equal bwana, hii kitu inachokesha. Sisi kama wazazi tusilelee tena vijana wetu wa grow in a society ambapo wanaume bwana wanakuwa considered kama enemies. Kesi za wanaume zinachukuliwa sifu wao ni magicians. They can't be hurt. They don't feel pain. No, pain ni pain. Whether kwa mwanaume kwa mwanamke, pain ina remain kukuwa pain. We have to know that. Ati wewe sijui nini, you know this, you know. I hate it so much. Nachukia. Walai nachukia. Mimi nachukiaka kwanza nikipita mahali nipate mwanamke ni mwizi na ameshikwa na anapigwa. Siwezi ongea napita because inafanyikianga kwa wanaume pia. But man leba mwanamke ameiba. It means amekuwa akiiba. Hiyo ni 40, ni 40, ni siku yake ya 40 imefika. And then mnamuongelesha, mnamuongelesha alafu mnampea simu. It depends me a lot. Wale nikiimagine zile videos nimeona vijana wakichoma, unaona mtu amechoma ameteketea kabisa. I'm asking myself, does it mean wakati muona mwanamke ndo mnashikangwa na roho za utu? Ikifika ni kwa wanaume unakuwa Nebukadnezar. Hmm? Unakausha shingo. Unakausha shingo kama Nebukadnezar, unaona tu like hapa hata hakuna msamaha, hapa hakuna nini. Society iko so scary. You guys.